Hii ni mchaka mchaka jimboni kutoka Arumeru Mashariki. Hili ni daraja la Mto Nduruma, linaweza kuwa ndio daraja la pili kwa ukubwa ukiacha daraja la Kikavu lililopo mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Hai katika barabara ya Moshi Arusha. Daraja hili la Mto Nduruma ukubwa wake umetokana na kutengenezwa kupitisha kiasi kikubwa cha maji yanayopita hapa chini ya Mto Nduruma ambayo yanaanzia upande wa magharibi vilipo vilele vya Mlima Meru kuelekea upande wa mashariki mwa Meru. Maji hayo mengi kwa kipindi kirefu yamekuwa yakileta madhara kwa wananchi, hasa wakazi wa kata ya Mbuguni na kata ya Shangaraibulka, ambapo kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi na shughuli za kibinadamu, mto huo umefukiwa na udongo na maji kukosa mwelekeo, hali inayopelekea mafuriko mara kwa mara mvua zinaponyesha, kama ambavyo mwenyekiti wa kijiji cha Nduruma Hosea Pallangyo anavyomweleza mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Mheshimiwa John D Pallangyo baada ya kutembelea iliyokuwa sehemu ya mto Nduruma.
Nafahamu historia kidogo ya eneo hili la mto wa Mbuguni unaoleta maji kwa wananchi ya mafuriko. Uasili wake wa huu mto ni kwamba mwanzo ulikuwa ni mto ambao umejijenga kama maumbile tu Mungu alivyouweka awali. Kwa hiyo yalikuwa ni maji yanayopita zamani yakipita kwenye eneo ambalo ni la limejichimba lenyewe, limechimbwa na maji. Lakini kutokana na wakulima ambao wamekuwepo kwenye eneo hili la mto, na kwa kuwa pia mto ulikosa watu wa kulinda kuutunza, ulipokuwa unapoteza mwelekeo basi haukupata mtu wa kuweza kurudisha mwelekeo. Kwa hiyo kutokana na miaka mingi sasa ambayo huu mto umeendelea kupoteza mwelekeo wake, umehama sasa kwenye mwelekeo wake, umekuwa sehemu baadhi baadhi umeshakuwa maeneo ya shamba, lakini kuna baadhi ambayo bado mto unaonesha mwelekeo wake. Kwa hiyo kilichohamisha tu ni kwa wakati maji yanapokuwa mengi sana, yanapojaa mto, mto unapoteza mwelekeo, na wakati huo huo mto unakosa watu wa kuchimba ili mto urudi kwenye hali yake. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kwamba ninashukuru kwa mheshimiwa mbunge wetu John kuja kutembelea kwenye ile eneo la mto ambao umeharibika, umepoteza mwelekeo, na kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza akatusaidia. Kwa hiyo na umeshakuwa umeharibia watu wengi sana, watu wamekufa kwa ajili ya huu mto kupoteza mwelekeo, imeenda kubomoa nyumba, umeharibu mali za watu, lakini sio hicho tu, imepoteza mpaka maisha ya watu. Kwa hiyo kwa hili kuona mheshimiwa mbunge ametufuata kwa ajili ya kilio chetu ambacho tumekuwa tukilia, na wakati na bahati nzuri wakati anakuja kuomba kutumpe zamana ya kuwa mbunge, alikuja wakati wa mafuriko, na ili yeye mwenyewe lilimgusa, na amefikia wakati sasa akatuambia tujiandae kuja kumuonyesha yale maeneo korofi. Kwa hiyo kati ya hapa maeneo tumesimama ni maeneo ambayo ndio maeneo yenye ukorofi mkubwa wa maji. Kwa hiyo maombi yetu na maombi ya kata Mbuguni ni kwamba mbunge atusaidie kuleta katapila ili ile katapila lifukue hata kwa hicho kiwango ambacho anaweza akafanya kama yeye. Alafu baada ya hapo pia iwe ni hoja yake kule kwenye bunge, akienda huko akakutane na waziri wa maji, waziri wa kilimo, ili tuweze kuona ni jinsi gani ili eneo la maji litaendelea kufukuliwa mpaka liondoke kwenye makazi ya watu, ili maji yarudi kwenye mto. Maana huu mto unaenda mpaka unaenda kuungana na Manyara kule, unaungana kurudi kwenye mto wa Mbuguni kwa kule Mirerani, unaenda kwenye ziwa lile la wanaliita lile ziwa, wanahitaji lile ziwa la nyumba ya Mungu. Kwa hiyo huwa anaenda nyumba ya Mungu haya maji. Kwa hiyo tukiasupport kutengeneza njia yake, basi wananchi watakaa kwa raha kabisa.
Inaonekana ni tatizo la muda mrefu.
Hili ni tatizo ambalo kimsingi lina zaidi ya miaka 50.
Kama wananchi mmewezaje sasa nyinyi kutatua kabla ya kuisubiri serikali na wawakilishi wa wananchi kama mbunge hivi?
Sisi kama wananchi kuna wakati fulani tuliamua kuja na majembe, kuja kufukua kwa mikono, lakini kwa kuwa sasa ili eneo limejifikia kwa kina kirefu, wananchi wameshindwa kuweza kuwa na uwezo, basi tukawa tu sisi tunamwomba Mungu siku moja tutapata kiongozi mzuri ambao atatukumbuka ili hii kilio chetu aweze kupeleka kwenye serikali. Lakini tumemuona mbunge, tulimueleza wakati anaomba kura, tumemfuata tukamueleza nyumbani. Pia tunashukuru amekuja. Sasa tunangojea ni kitu gani ambacho kile Mungu atampa kutufanyia ili kikaokoa hata kizazi kingine kinachokuja nyuma.
Kero hii ya muda mrefu huenda ikabakia historia kutokana na jitihada na hatua ambazo mbunge ameeleza kuzichukua ili kuwasaidia wananchi wake.
Nimezungumza na Wachina wenye ambao wako kwenye mradi wa maji ambao niliwaomba pia watusaidie mashine. Mkubwa wao alikubali kwamba atatoa mashine, lakini akasema kwanza tukaone. Baada ya hapo yule engineer tulikuja naye akasema anaweza akafanya kwa kuanza kutuma kwanza surveyor. Kwanza atakuja surveyor apite yeye mwenyewe taratibu, akague aone namna gani hii kazi inaweza kufanyika. Kwa hii kazi sio ya kesho wala kesho kutwa, lakini tumesha engage ile process, tunaamini kwamba itafanyika. Nimekuwa nashuhudia mvua zinanyesha, mito inajaa, mito inafurika, badala mito kuwa baraka inakuwa laana, inakwenda inaharibu mazao, inakwenda inaharibu mali za watu, inabomoa nyumba, na wakati mwingine inasababisha vifo. Kwa vilibeba hili nitakwenda kutoa hoja kwamba haya maji badala ya kuacha yakaharibu yatumike, na namna ya kutumika ni kurekebisha miundombinu ya mto huu ili maji yafuate mkondo wake na ifike mahali tuweke miundombinu sasa ya umwagiliaji, yale maji yachukuliwe, yavunwe, yatumike kwa kumwagilia. Sasa hivi tuko kwenye mpango wa miaka 5 ujao, tumepanga kwamba sasa tunakwenda kwenye kilimo cha biashara. Kilimo cha biashara huwezi ukakifanya kama hujaweka miundombinu ya umwagiliaji, irrigation. Kwa hiyo tuko kwenye utaratibu huo. Naamini kabisa kwamba hata waziri nikimweleza, waziri wa kilimo, atakubaliana na mimi kuja kuweka nguvu kidogo ili haya maji badala ya kuacha haribu yatumike kuzalisha. Naendelea waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kama walivyotuamini wakatupa ridhaa, waendelee kumwamini rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kusema ile ya kweli ameendelea kuongoza hii nchi kwa umahiri mkubwa mpaka tukafikia nchi ya uchumi wa kati. Waendelee kumwamini rais wetu, waendelee kuniamini na mimi kama mbunge wao. Tunahangaika na shida zao. Tumeomba ridhaa ili kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele.
Diwani wa kata ya Mbuguni anaeleza matumaini makubwa juu ya ahadi zilizotolewa na mbunge na kuiomba serikali iungane naye katika kumaliza kero hiyo ya wananchi iliyodumu kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 20 sasa.
Kwa majina naitwa Lawrence Laban Ngole, ni diwani wa kata ya Mbuguni. Leo kwa kweli nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutembelea kata yetu, kata ya Mbuguni, lakini ameunganisha na kata jirani, kata ya Shamba la Iburda. Kwa kweli amefika na kukagua korongo ambayo limekuwa ni changamoto ya muda mrefu ya miaka nenda rudi katika kata zetu mbili za Mbuguni na Shambarai. Athari ambayo inasababishwa na korongo hili ni kubwa sana. Mathalani mwaka jana tulipata mafuriko ambayo yaliweza kuathiri takribani kila kaya kwenye kata zetu zote mbili. Nyumba zilianguka, watu walikufa na maafa yalitokea kila aina. Kwa kweli kufikia hapa nimshukuru sana mbunge, maana ameona hili ni jambo la muhimu sana na amekuja kutusaidia na kuweza kuokoa maisha ya watu wa Mbuguni. Kwa kweli nimshukuru sana. Lakini kwa kuongezea hapo, naamini ni mradi mkubwa, ni kazi kubwa. Naamini mbunge peke yake hataweza kulimaliza. Nilikuwa naiomba sana serikali yetu tukufu iweze kumuunga mheshimiwa mbunge mkono, waweze kutatua changamoto hii ya miaka nenda rudi. Nashukuru sana kwa serikali yetu kama itaweza kumuunga mkono mbunge.
Wewe kama mwakilishi wa wananchi, serikali na mbunge watakapogusa, wewe na wananchi mtagusa wapi katika kufanikisha kuondoa kero hii?
Kwa kweli, kwanza kabisa sisi kama wananchi tutampa mheshimiwa mbunge na serikali yetu ushirikiano wa 100%. Cha kwanza ni kwamba tutampa ushirikiano kuonyesha eneo ambalo korongo linapaswa kupita, lakini vile vile kama hahitaji nguvu kazi, sisi kama wananchi wa kata zote mbili tutajumuika kufanya kazi na kumuunga mheshimiwa mbunge mkono kwa nguvu zetu zote.
Kutoka jimbo la Arumeru Mashariki, mimi ni Korumba underscore Babas ambaye nimekuletea mchaka mchaka jimboni kwa siku ya leo, na hii ni Global TV. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361.